Kabla ya kitongoji kinachofuata kufikia wananchi, wanafikia wao kwenda kujenga majengo yale ambao wananchi watakaa pale. Sisi tungekuwa tunajenga hivyo, Dar es Salaam ile itakiwa imeishia Kimara tu, huku kwingine shughuli za uzalishaji ziendelee. Sasa ishaungana na Chalinze. Tumetaja makao makuu juzi tu kwamba Dodoma inakuwa makao makuu, sasa ishaungana na Singida. Tunajenga kama ile ya nyasi, kuna nyasi fulani haziotagi kwenda hivi juu, zinatambaa hivi. Yaani ukiweka kamoja tu hivi katastahimili katambae mpaka kengine kanaruka kule, alafu kanatambaa vinaungana. Huo ndo mjengo wetu tunaofanya. Sasa hebu niambieni, hivi ni kweli kabisa Tanzania mnadhani tunaweza siku moja tukaachana kabisa na kulima, tukaachana kabisa na kufuga, yani hamna ufugaji wa aina yoyote, kwamba nyama yote tuagize, chakula chote tuagize, itakuwa nchi ya aina gani kama kote tutakuwa tumeshajenga tumajengo? Kwa hiyo labda nisisitize mambo machache tu. Moja, wananchi wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga, changamkieni fursa hii. Sasa ofisi ipo kwenye kanda hii hapa. Sasa ofisi hii haiko mbali, iko kwenu na iko miongoni mwenu. Management ya benki na watumishi, ofisi ya kanda ya kaskazini, wekeni masharti nafuu kama mtendaji mkuu alivyosema, ili mikopo hii wawezeshe wakulima, wavuvi, wafugaji, kweli tuende kwenye transformation kama tulivyosema. Maafisa biashara wa benki, mweke utaratibu wa kuwatembelea watu wetu. Ya watu wengi wanaogopaga benki, ndo huluka tuliokuwa nayo, tuliozaliwa nayo. Watu wengi wanaogopa benki, hata kama kule benki riba yake ni ndogo, anakwenda kule kwenye kausha. Ni huluka tu, yani kuona benki kabisa, niende kabisa benki. Anasema niende kabisa benki, kukopa kabisa benki, hata kama riba ni zero, anaacha benki, anaenda kukopa kwa mkopo kausha, inaitwa kausha, anaenda kukopa kausha, alafu akishakaushwa anaanza kulalamika kwa serikali. Sasa serikali tumeshakuletea chombo ambacho kina riba zero na sisi macho yetu yako pale, wewe umeenda kwa kausha, alafu unapoanza kukaushwa unataka kulifanya liwe la serikali. Twendeni tutumie benki. Waliotajirika wote wamekopa. Sasa juzi IMF wametoa nchi zenye madeni makubwa. Tanzania hata haipo. Yaani hata hatujafikia kwenye madeni makubwa. Tuchangamkie, tuchukue, lakini tufanyie tu mambo ya msingi. Ambalo hilo mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi kwa huku kaskazini sina mashaka nalo. Huku kaskazini wenzetu wamechangamka kidogo. Mwenyekiti, huku kaskazini huku hilo hawajambo, wako njema. Nilikuwa namtania ndugu yangu mmoja Mwaipaya kule kwa wakwe zangu wako njema kwenye haya mambo tu. Mwaipaya huku kwa wakwe zangu huku, ukichukua salary advance yako ya miaka 5 ukaanzisha duka ukamkabidhi mdogo wako, baada ya miaka 5 utashangaa kuna kaduka kanaanza kuibuka mbele yako pale. Kila ukilalamika au ukiuliza huyo nani anafungua duka linafanana linatazamana hapo, unashangaa mdogo wako hakujibujibu vizuri. Baada ya miaka 5 anakurudishia duka lako na yeye ana duka kama la kwako. Kaskazini hiyo. Sasa kwetu huku bara huku mimi na mtendaji mkuu huku Dodoma kwetu huko Singida kwetu Sukumani huku, ukichukua salary advance ya miaka 5 hivi ukaanzisha duka ukampa mdogo wako, baada ya miaka 5 duka hilo halipo na yeye hana kitu, mnarudi kwenye ukoo kusuluhishwa. Sasa tusiogope mikopo, tuendeni kwenye mikopo sahihi yenye zero interest kama ambavyo tumeambiwa, ama yenye riba nafuu, yenye single digit, lakini tukishachukua tuifanyie kazi iliyokusudiwa ya uzalishaji ili tuweze kurejesha nchi yao. Hawatajivunia nchi yao kwa kuwa na uhuru wa bendera alafu shughuli zote za kiuchumi zisizo zimeshikwa na watu ambao sio raia wao. Kwa hiyo ninyi kazi mnaofanya ya kuwezesha Watanzania ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais ana passion nalo, na ndio maana naona anawashika mkono.
Nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kukuza uchumi kupitia sekta ya kilimo, kwa kuwa sekta hii ndiyo inayogusa maisha ya Watanzania wengi ambao ni takriban 70%. Tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais, na tunakuomba salamu zetu utufikie kwamba tunamshukuru sana kwa moyo wa dhati na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumlinda, kwa sababu ana maono ya kuwasaidia Watanzania Na kweli amekuwa maono aliyo nayo akiyatekeleza kwa dhati kama ambavyo nimekuwa nikisema hapa.